Karibuni wandugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku 1. Tariki 5 ya mwezi wa Januari mwaka 2026, tuko kwenye vilima vya Kigongo, yani vilima vya tarafa la Uvira. Mapambano makali yalianza alfajiri ya leo kati ya wazalendo pamoja na jeshi la serikali FARDC na hawa wa M23 AFC ya Corneille Nangaa na vikundi mbalimbali ambavyo wanajiunga pamoja na haya makundi. Mshangao ni kwamba hawa wa vijana wazalendo wanazidi kusaka adui na kumsukuma kabisa. Majua ya kwamba majeshi kutoka Rwanda na kutoka Goma, Bukavu waliteremuka kuwa wengi katika jiji la Uvira, waliingia usiku na hawakupumzika kabisa, walianza mara moja pandishwa milima na kuanza mapambano. Kama tunavyowaarifu kila mara kuwajulisha ya kwamba hawa wa M23 wanakuwa na siasa ya kuwisha Wakongomani. Sababu gani? Wanachukua wa vijana Wakongomani walioingia kijeshi wakifunzwa kwa masiku machache na kuwasukuma kwenye shamba la vita, ni wao wanazidi tena kupoteza maisha yao. Tunafanya utafiti na uchunguzi mwingi kuona ya kwamba hawa Watusi wanaosimamia hivyo vikosi, yani wakamanda, wanaweka wa vijana wa Kongomani mbele na wao wako nyuma wakiendelea kuongoza makundi, na vijana wanazidi kuteketea kila siku. Mapambano haya kama tulivyoeleza kwamba yalianza alfajiri sana na mpaka sasa silaha mtuto ungali unasikilika huko milimani, na watu wa bonde, yani vijiji ambavyo viko kando kando na milima, wanazidi kuogopa, sababu panawezekana kuwa mabombe ambao zinaweza toka huko na kuteremuka. Mnajua vijiji kama vile Kigongo na sehemu zingine hakuna tena raia, wote wamekwisha toka kwa sababu ya kuogopa, na M23 iliwatosha na wanachukua manyumba zao, kama vile mgini au kijiji kimeitwa Kabimba. Hapo kabisa tunaona wanazidi tena hawa wa M23, tunasema Kabimba ya Uvira na vijiji vilivyo kando kando, hata Kivovo, watu wanaendelea kutoka kwa kuogopa hizi bombe zisiende kuangukia, na M23 wanaanza ingia mu manyumba ya raia na kukaa na kutumikisha hivyo vitu, na kuna wengine ambavyo vyombo vyao au maapare, mavideo, makamera, matelevizio na vitu vingine vingine vinapotea kwa kuwa jeshi hilo la M23 wanazidi kutawala hiyo miji. Basi wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, tutawapasha tena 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 zaidi hali inayopitika katika vita hivi vya mashariki mwa Kongo. Mshangao mwingine tutawazungumzia kuhusu jeshi la Burundi ambao hapo Bibokoboko ni wao wanachunga adui, wanachunga M23 ambao iko Bibokoboko, wanawachunga sababu wazalendo wasiwasake, wasiwapige. Mshangao tena mupleni ya Ruzizi, jeshi la Burundi lilikuwa likizuia huyo M23, walikuwa wakipigana na wao. Haya tutawazungumzia kesho, siasa gani iko inapita eneo hiyo. Basi salimu na salimu tena mwingine na umtumie mwingine video hii ajue kwamba mapambano yanazidi na M23 anazidi tena kusukumwa kabisa chini, na tunafikiria wazalendo malengo yao yatatimia. Asante sana, chao.